Nimeilinda hiyo sura ya Mungu wangu ndani mwangu kwa gharama zote. Kwa hiyo Mungu amemtuma malaika wake. Sasa sisi watu tunalazimisha tu. Baba, malaika unilinde mbele na nyuma. Mbele. Kama sura haipo, haipo. Na mimi naongea kidogo maneno makali ili nikuamshe. Wengine wanakamata Biblia. Wengine angalia mifupa ya mguu. Baba, ulikufa kwa ajili yangu. Ulisema imekwisha. Yaani Yesu wanashindwa kumwita baby, baby. Yaani wanatumia maneno ya kumlebulebu ya kumfanya ajisikie anapendwa. Yaani anampembeleza. Yaani bado kidogo anakuta hani ulinifia msalabani. Hawamjui huyu. Hivyo nafikiri huyu mwenyekiti wa mtaa. Balozi wa nyumba kumi. Yaani kabla hujaomba anakujua. My everything. Ulisema imekwisha. Watu wake kama na wewe. Basi akitoka kidogo kajasho kidogo kutoka. Ulipoanguka pale msalabani ulitia huzuni. Ulifikiria mapozi yanamsaidia Yesu. Sasa nalala. Asante, nilinde. Anaweka Biblia kichwani, nyingine anaweka miguuni, nyingine katikati hapa tumboni. Asubuhi muulize Biblia zikianguka ziko wapi? Zote ziko chini. Haijulikani zimeangukaje. Na kama wachawi kuingia wameingia. Mpendwa mmoja aliamka asubuhi hapa panawasha. Kana kwenye sita. Hii. Fanya. Damu. Ushindwe. Mimi hamniwezi. Yesu alinifia msalabani. Nakwambia na mtakoma mtaa huu. Atakayekoma ni nani? Aliyechanja, aliyechanjwa. Aliyeshindwa ni nani? Aliyechanja, aliyechanjwa. Hayo makorokoro uliyojaza ndani, hayo mabibilia kama umenunua 20, hayana maana kama sura ya Yesu Kristo ndani mwako haimo. Hayana. Nimeokoka nampenda Yesu. Mbona mmepoa? Mbona mmepoa? Turuke. Tushangilie maana mbinguni turuke. Wakaruka. Sasa siku moja leo warushaga watu kanisani. Kaamka saa 8 za usiku nilikueleza hakuna meno mdomoni. Hata jino moja. Pendwa, hao wapendwa suruali hao. Ambao wanajiita wapendwa, sura haipo. Yesu ndani haipo. Wameng'ang'ana tu tumeokoka, lakini neno halijakaa katika viwango vyake kule ndani. Anashuka saa 8 za usiku anasikia kama baridi kwenye ufizi. Haisomi. Haisomi. Kumefanyika utaratibu gani hapa leo? Ushindwe. Ushindwe nakwambia. Ni kweli au ni ndoto? Hakuna meno yote 32 ya mpendwa. Tena mpiga kelele kanisani, mikutano na nini, mzigo wote umetembea. Alikuwa anaishi na baba yake. Akaenda kwa baba.
Umepita ukija chini, mzigo wote hakuna. Umekuwaje? Sijui, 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 ilivyokuwa sijui. Mungu wangu, piga magoti kwa jina la Yesu, meno rudi, meno rudi. Cheza mkala meno rudi, hamna kitu. Vipi baba, endelea, endelea, endelea baba. Anashika mkono, baba endelea. Zinawasha kidogo. Kwa Yesu. Baba akaongea ikashindikana. Twendeni kwa wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa bwana harakati nani? Ah, fulani. Mzee fungua. Vipi, kuna dharura ya muhimu wale kabla ya pambazuka. Vipi? Ule mwonyeshe. Ah. Nini ambia uniguse? Ah, mfizi. Mzigo wote ushatembea. Kuna nini?
Ambia saa 8, saa 7, sijui saa 8. Ameamka kutoka usingizini. Hakuna kitu. Wakaanza kuomba kurudisha meno. Saa 8. Kwa tunasoma 9 sasa. Saa 9 meno njoo njoo na wewe. Njoo njoo na wewe. Njoo.
Jamani, sameheni,
Njoo meno hakuna. Wakapeana watu, jamani, mchawi mashuhuri hapa jamani. Ni mzee fulani, twendeni tukamwangukie. Twendeni tukamwangukie. Yeye atajua jinsi ya kufanya.
mzee fungua baba.
Ah, tena jamani.
Baba ndo chini ya miguu yako.
Akafungua yule mzee, kijana mweleza. Mzee akasema meno hamna. Ya, ni mambo madogo. Unajua kuna wale wachawi, kwa mfano leo kulikuwa kuna sherehe, kwa hiyo na wale wachawi wazee ambao meno hawana, huwa wanachukua meno ya watu wanaenda kulia nyama, ni kulia tu wamekuazima, alafu wanaweza kukurudishia. It's not a good story. Sio habari njema. Yule mchawi akasema hayo meno hakuna njia nyingine ya kufanya yarudi, inatakiwa urudi ukalale usingizi mzito, ili wanaporudi wakute umesinzia, ili ule mzigo wakurudishe. Wakikuta haujasinzia, kwa mfano hata hivi muda mnaozunguka, kama ndio ulikuwa umefika muda wa kuyarudisha na nyinyi mko huku, maana yake hii ngoma ndio nitolee.
Baba tukalala. Usilie.
Lala mwanangu, usinzie, usinzie.
Sawa baba, sawa baba.
Wewe umesinzia.
Akilala kidogo.
Usingizi ni wapi?
Anasema labda niachane kabisa ili wasipate hata shida.
Akisikia upepo kanapuliza puliza. Njioni, njioni. Sina ubaya na nyie kabisa. Nguvu za Mungu za kuwazuia kutokana na maombi ya baba na ya wazee wa kanisa. Nguvu za Mungu ondokeni kwanza. Njooni wachawi. Saa 10.
Njoni wachawi.
Anajifanya sasa.
Akipiga kidogo anakoroma ili labda uchawi aseme
Amesinzia. Ngoma 11. 11 majogo.
baba, mwanangu wewe lala chai sasa. Mama, umeniacha wachawi, wachawi. Akisikia kwa hivyo, oh, kichwa kidogo.
Tayari tena njoo.
Wapi, wapi?
12. Kumekucha jamani. Unaanzaje kutoka ndani? Unawaambiaje watu ili wakuelewe?
Ukristo huu ambao neno la Mungu sio maisha Yako ni Ukristo hatari sana. Mungu alitoa ushauri kwenye Ufunuo, chagua unakuwa moto au unakuwa baridi kuliko kuwa vuguvugu. Ukristo ni kitu lenye nguvu, hujawahi kuona. Shadraka, Meshaki na Abednego, watupwe, watupwe, watupwe. Mungu yuko ndani. Acha kunieleze hizo story. Hana Mungu jambo la kulaumiwa hata moja. Tukishindwa tunashindwa wenyewe, tukianguka tunaanguka wenyewe. Mambo yetu yakiharibika, Mungu alaumiwe. Kanisa halijampa Mungu nafasi. Wakristo wengi ni wasanii. Ukristo wao ni wa mbele ya macho ya watu. Mungu ana nguvu nyingi, anatafuta nani azibebe. Hao vijana watatu walipombeba Mungu katika wilaya ya Babeli, wakatengenezewa zengwe. Kila anayetembea na Mungu atatengenezewa zengwe tu. Hayo yapo. Mimi nikueleza mazengwe yanayotengenezwa kwa ajili yangu, wewe unaweza ukatetemeka. Yanayofanywa na wanadamu mengi mazito, mazito mno. Na mimi najua kwa nini napigwa. Kuna kitu Mungu mahali fulani aliniambia, mwanangu, tembea na hii nguvu kwa watu wangu. Najua hicho kitu ni hatari kwa watu wengine. Unahubiri Injili, watu wanafunguliwa, nani anacheka? Hacheki kila mtu. Unafurahi wewe uliyefunguliwa, lakini kuna mtu mwingine mpendwa mwenzako alitaka ubaki na matatizo. Sasa unafikiri na unakuwa rafiki yake. Kuna wapendwa wa Mungu wachewa muda. Lazima nikupige kabla sijaondoka.
Piga kabisa.
Shadraka, Meshaki na Abednego ni vijana, sura ya Mungu hawataki ifutike. Wakaambia jamani, inamieni sanamu. Akasema afadhali kufa kuliko kuinamia sanamu. Tunaye Mungu wa mbingu na nchi ambaye anakaa ndani ya mioyo yetu, habari zake tunazifahamu. Hatuwezi kuinamia sanamu wakati Mungu halisi yupo. Walipopelekwa mbele ya mfalme, Mfalme Nebukadneza, mfalme katili, rekodi yake haijavunjwa, akiwa amekunja uso, akasema, anasema hapo mkuu wa wilaya anatetemeka, waziri anatetemeka, wakurugenzi wanatetemeka, wanatetemeka wote, ingawa hiyo kesi sio ya kwao. Wanamfahamu yule mzee akisema kufa, unakufa. Katili. Je, Shadraka, Meshaki na Abednego, ni kwa makusudi hata hamwisujudii sanamu ya dhahabu niliyotengeneza? Kama hamkufanya hivyo kwa makusudi, ilikuwa ni kwa bahati mbaya. Ninaamuru sasa hivi filimbi, vinanda, misumari, matoazi, vikelele vipigwe, na mkisikia hizo sauti muanguke na kuisujudia, msamaha wenu mtaupata, lakini msipofanya hivyo mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Na akauliza, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na huu moto? Vijana wakatazamana, hii ngoma niijibu au niijibu wewe? Ambia twende kazi ya mzee kwa niaba ya wenzako wawili. Ni kweli kabisa walioyasema hawa watu waliokuletea mashtaka hawajasema uongo. Hawa ni watu waliosema ukweli kabisa. Sisi tangu siku ya kwanza hatujawahi kutii agizo lako la kuisujudia sanamu. Kwa nini hatujafanya hivyo? Kwa sababu sisi tunaye Mungu wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo hata ukiamuru filimbi zipigwe sasa hivi, sisi hatuko tayari. Unajua black and white. Usisubiri aondoke ndio useme, acha unafiki wewe. Ukitazamana naye usoni unamchekea, akiondoka unamng'ong'a wewe, zungusha wa mdomo, utashangaa siku moja mdomo uko kwenye sikio. Acha mambo yako, mwambie mtu amfahamu. Wale vijana wakamchana Nebukadneza on the spot, wakamweleza mwanzo mwisho, akawaka kama mzee atokiwaka ni sawa, akamwambia afande Karao, ndio njoo na oda lori 7 za kuni UTI, utakufa hata kwa malaria, utakufa hata gari, au utakufa kwa uzee. Kwa hiyo nikifa leo haina maana kwamba wote ishi milele, lakini kwa taarifa yako tunaye Mungu ambaye anaweza kutuokoa na huo moto. Hawajawahi kuona mahali popote Mungu anamwokoa mtu kwenye moto, lakini wao waliamini kutoka hewani ya kwamba Mungu wetu anaweza. Wakaongezea, hata asipotuokoa sisi hatuko tayari kuabudu na kusujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Vijana wakatazamana, wakasema, mzee umemaliza, leta neno la pili. Akasema, basi nyinyi mnaondoka. Wafungeni kamba, wakafungwa. Waiteni wakuu wa wilaya, mawaziri, maliwali na wanakijiji wote waje hapa ili liwe fundisho na kwa wengine. Wakaletwa pale. Moto unawaka sio kawaida. Wale vijana, ule moto hauondoi ile sura ya Mungu wao ndani, maana ile ndiyo itakayowaokoa. Maombi yakifanywa na mtu ambaye sura haipo hayasongei popote. Hayo maombi kama mazungumzo mengine. Maombi yanayotoka kwa mtu ambaye ndani yake kuna sura ya Mungu, my God and my Lord, ni kitu cha ajabu sana. Yaani ukiongea maneno machache Bwana anafanya zaidi. Unaongea maneno machache Bwana anafanya zaidi. Maombi yanayotoka kwa mtu ambaye hana sura, anaongea maneno mengi, matokeo hakuna. Unaishi kwa neema ya watu wengine, akiwapa mvua wapagani na wewe unapata, jua wapagani na unapata, kwa hiyo akiwaponya wale na unaponywa, alafu unasimama unasema namshukuru Mungu ameniponya. Kwani jambazi amekufa? Kwani kahaba amekufa? Acha ushuhuda za ajabu ajabu. Wewe ni mtu special, takiwa ongee kitu special. Wanapotupwa kwenye tanuru liwakalo moto, ule moto unaunguza kamba walizofungwa, halafu kamba zilipokatika wakatafuta likuni moja kubwa wakalikalia, stori zikaendelea. Wakiona na lingine inataka kuungua, inataka kukatika, wanaanza kutembea tembea. Wanne sasa, maana malaika ilibidi immediately atumwe aambiwe kabla Shadraka, Meshaki na Abednego hawajaingia kwenye moto, wewe malaika huu umeshaingia, umeua ukali wa huo moto. Sawa sawa, malaika ndio mzee. Akakimbia akaingia kwenye ule moto, akapause, anawasubiri watoto wa Mungu. Walipoingia watoto wa Mungu wakakuta moto ni kama maji. Oh my God, Bwana akupe neema hiyo kwa jina la Yesu. Akupe neema hiyo kwa jina la Yesu. Haya majaribu yanayowaka kama moto, Bwana amtume malaika ayapoze. Mfalme anahesabu, anafika wanne, anawaita. Wakitokea nje ya moto wanakuwa watatu. Hii si wanne, anaweza shida na nini? Turudi ndani ya moto. Aya, tunarudi, hamna tatizo. Wakirudi wanne, ninyi wanne wote njoni kwa pamoja. Wakitoka nje ya moto watatu. Ninyi mbona mnanichanganya? Kurudi tatizo kwa mzee, basi utakuja kesho kututoa huko ndani. Ah, ninyi watoto mbona mnaleta jeuri kidogo? Huu moto ina maana ya hakuna shida, sisi moto ni nyumbani. Nchi kavu ni nyumbani, motoni ni nyumbani. Maana malaika yuko, tunarudi. Wakiingia moja, mbili, tatu. Jamani, tumetupa wangapi? Mzee watatu. Huyo wanne mbona anang'aa sana? Ya huyo mzee hapo ndio tuko njia panda wote. Hebu mwite yeye peke yake, na yule hata msikilizi, maana hana alama. Halafu wale watatu wakitoka hawana haraka. Mimi njoni hapa. Anaangalia, ananusa. Mbona hata moshi mmoja ambia sasa ufikiri sisi kama wewe. Hii namba nyingine kuna sura ndani inalindwa.